Hii ni Urembo, Tanashati na Mitindo. Utakuwa nami Phina Shovel na leo niko dukani kwa Sheby Dredlock, kwa jina wanamuita hivyo, lakini pia unaweza kumuita Shabani. Shabani, mambo vipi?
Mambo shwari. Yeah, ni aje?
Poa poa. Shughuli hapa zinaendaje?
Ah, shughuli namshukuru Mwenyezi Mungu zinaenda vizuri.
Tuambie unafanya nini hapa, maana hii ni Sheby Dredlock ya? Sheby Dredlock. Sheby Dredlock, mnajihusisha na nini zaidi zaidi?
Shabani Dreadlock Saloon ni saloon ambayo inahusika na utengenezaji wa dread. Lakini sio dread peke yake, kwa sababu katika kutengeneza jina huwezi ukatengeneza jina ambalo litajumuisha kila kitu ambacho kinahusika mle ndani. Kwa hiyo tumetumia Shabani Dreadlock Saloon kwa sababu dread ndo main kitu ambacho, yani ndo shughuli kuu ambayo inafanyika humu, lakini kuna shughuli nyingine nyingi ambazo zinafanyika humu ndani ya Shabani Dreadlocks.
Na ninachotaka kujua hapa ni kwa nini ulipenda kutambulisha kama dreadlock? Kwa nini dreadlock? Kwa nini dread? Na kwa nini uweke dread iwe main sana katika kazi unayofanya hapa? Kwa sababu unafanya kazi nyingi, ndio? Au ni nini kinawavutia wasichana wengi kuendelea kuja hapa kufanya hizo dread?
Dread kwanza ndo kitu ambacho kwa sasa kipo katika fashion. La si kwa kipindi hiki, lakini idadi kubwa ya wateja au idadi kubwa ya watu kwa sasa wanatamani zaidi au wanapendelea zaidi dread kutokana na sababu mbalimbali. Dread haijawahi kuishiwa fashion, hilo lazima kwanza tulifahamu. Tangu zamani na zamani, tangu enzi na enzi, tangu kina Bob Marley wanafanya dread, kina Lucky Dube miaka hiyo wanakuja wanafanya, tunaona. Sasa kwa wadada imekuja kuwa fashion kutokana na aina ya style mbalimbali ambayo inatengeneza. Kwa hiyo dread imekuja kuwa fashion kwa sababu pia ni haitumii muda mrefu katika kuitengeneza. At least mwanzoni unaweza ukatumia muda mrefu, lakini baadaye kadri ambapo siku zinazidi kwenda unakuwa unatumia muda mfupi. Lakini pia katika issue ya fedha, dread sio gharama sana kulinganisha na style nyingine za nywele, kwa sababu unaweza ukahudumiwa na unaweza ukakaa na walau na hiyo nywele kwa walau kwa mwezi mmoja, kitu ambacho kwa katika nywele nyingine huwezi ukakaa umesuka nywele moja ndani ya mwezi mmoja. Lakini pia ni kitu ambacho mara nyingi kimekuwa kinawapendeza zaidi wadada. Wadada wanapendeza kiukweli kutokana na kutengeneza dread.
Lakini pia ningependa kujua, je, ni bidhaa gani? Kwa sababu hapa naona kuna dada anafumuliwa hizo nywele zake. Mimi binafsi nikiwa naona hivyo huwa ninajua ni nywele zetu labda natural. Ni vitu gani mnatumia mpaka mnatengeneza hizo dread?
Na kuna materials mengi ambayo yamekuwa yanatumika katika kutengeneza hizo dread. Na si nzuri sana kibiashara kuzungumza kwamba mimi natumia kitu gani, lakini kila mmoja anatumia ujuzi wake katika kuiandaa hiyo nywele, lakini pia katika kuitengeneza. Kwa hiyo kibiashara ni ngumu kuweka wazi moja kwa moja kwamba natumia kitu gani kutengeneza, kutokana na ni aina ya nywele ambayo ukiitengeneza mteja lazima avutiwe nayo.
Sheby, naomba nikuulize swali moja sana ambalo mimi nilikuwa nikishangaa sana. Je, hizi dread ambazo tunaziona wanawake wana hang nazo kwa mitandaoni, wanatembea nazo, unamwona nazo kama natural. Mtu anaweza akatoka nazo nyumbani huko kisha akaja hapa kuzisokota?
Okay. Sasa hapo ni jambo ambalo kidogo nitajibu kwa upana kutokana na aina ya swali. Kuna aina nyingi ya dread. Kuna mteja ambaye anaweza kaja hana dread ya kawaida kama nywele yako hiyo unavyoitazama, lakini nikakutengenezea ikawa dread natural. Lakini pia kuna aina ya dread ambayo naweza nikafanya extend, nika extend au unasema extension, zile dread ambazo sisi tunakutengenezea tunakuja kuwekea kichwani, kitu ambacho ndo kama ambavyo unaangalia mfano wake kama hii hapo nywele. Kwa hiyo ni nywele ambayo alikuja ana nywele ya kawaida fupi, lakini tukamtengeneza ikawa inaonekana kama ni dread yake ndefu, si ndio? Lakini hiyo ni aina ya dread. Lakini kuna aina ya kwanza kuu ni ile ambayo kama unaweza ukaona labda hawa Marastaman wao walianza kwa nywele yao, dread zao huwa inatengenezwa kivyake vyake. Lakini kuna aina ya dread hizi nyingine ambazo kuna mtu anaweza akasema kwamba mimi natengeneza dread kwa fashion, nikae nazo mwaka mmoja au miaka miwili niifumue. Hiyo pia inawezekana. Ndio hii ambao tunaweza tukawatengenezea wateja sisi wenyewe tunaiandaa, then tunakuja tunamwekea. Kwa hiyo kidogo ina gharama yake, lakini pia ya kuanza, kwa mfano wewe hiyo nywele yako tukasema tuifanye kuwa dread, inawezekana, lakini sharti iwe natural.
Nataka utuambie vipi soko la hii huduma unayoiuza hapa kusuka dread kwa wanawake likoje? Soko la wanawake.
Kiukweli namshukuru Mungu, soko ni zuri, soko ni lina shawishi. Yaani dread inajiuza yenyewe. Kwa hata huko mtaani hatutumii nguvu kubwa sana kumshawishi mteja kwamba atengeneze dread, kwa sababu yeye mwenyewe tayari anafahamu, lakini pia anaona ni ina ubora kiasi gani. Kwa issue ya masoko kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wateja tayari au watu tayari wanafahamu kwamba jinsi gani dread ilivyo bora, lakini pia ni jinsi gani dread ilivyokuwa na mtazamo chanya. Si nywele ambayo unaweza ukaisuka lakini pia watu wakabaki na maswali. Yaani ukisuka unajua kabisa kwamba huyu amesuka. Ndio maana unakuta kuanzia mtoto mdogo mpaka hata mzee wa miaka 70, 80 ana dread, lakini pia anaonekana yupo katika fashion. Vishawishi ni tunaweza tukaiweka katika changamoto. Lakini hii ni kazi kama ambavyo mtu anaweza kaa labda amekaa nyumbani au amekaa wapi anafanya shughuli yake. Kwa hiyo ukichukulia kama kazi ni rahisi kuvi overcome vile vishawishi, au ni rahisi kuvishinda vishawishi kutokana na unaheshimu kazi yako, unafanya kazi kwa weledi, lakini pia ufahamu kabisa kwamba kila anayekuja hapo ni mteja na sio mtu mwingine ambaye labda unaweza kumdhania.
Tulikuwa Sheby Dredlock mtaa wa Aileen hapa akiwa afanya shughuli zake nzuri sana za kupendezesha warembo nini. Ulikuwa nami Phina Shovel, tukutane kipindi kijacho.